Angalia raia wanapokuja. Angalia raia wa maandamano hayo. Angalieni jamani. Haya ndo maandamano yenyewe sasa mnayoambiwa eh. Wanasema Samia aondoke. Bendera ya Tanzania iko juu hiyo. Bendera ya Tanzania iko juu. Mnaona kama mnavyoona hapo. Hawamtaki mama. Hawamtaki mama aende Zanzibar.
Nisikize kwanza nikwambie. Tulia kwanza nikwambie. Kwanza kama hujasubscribe kwenye YouTube channel na kuomba tu unisubscribe. Angalia hapo chini kwenye subscribe, finya hiyo jina subscribe na uweke like kwenye hii video. Leo ni tarehe 9. Ile siku ni leo. Ile siku ambayo sasa hivi kila mtu macho yote dunia mzima yanaangalia Tanzania. Kila mahali dunia mzima saa hii kila mtu anaangalia Tanzania. Wanahabari wote macho wameiweka Tanzania. Kila mtu mahali yako saa hii anazunguka akiangalia Tanzania. Ila tu kufika sasa hivi miji ya Tanzania imekauka. Sijui ni nini kinaendelea. Sijui Watanzania wamejipanga aje. Ila tu kufika sasa hivi vile tunaongea, Tanzania mzima tumejaribu kuangalia, kuangazia kila mahali, kila pande, ni kusafi na kumekauka, hakuna watu. Na wale ambao walikuwa na shughuli zao wanaonekana wakiwa sawa na shughuli zao. Nikaamua kukuja nikatengeneze hii video ili tuweze kuongea hapa. Ijapokuwa ni mapema, ni asubuhi bado, hatujui Watanzania wamejipanga vipi, maana sisi tunawangoja. Kila wale ambao tunawangoja ni nyinyi Watanzania. Hatujui kila ambacho mmekipanga nyinyi kama Watanzania. Maana mlikuja wazi, mkakuja kwa mtandao, mkatangaza, mkapanga vizuri kuwa tarehe 9 mnaenda kutokea kwenye maandamano. Na mkasema kuwa maandamano itakuwa ni ya amani kabisa na itakuwa ni ya haki. Siku ambazo zimepita kutoka hapa nyuma, tumeweza kuona futa futa ni kufute hapa na pale baina ya Watanzania, wananchi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo tumeweza kuona kuwa Mama Samia aling'ang'ana kadri ya uwezavyo kuwaeka Watanzania wasalie manyumbani, indoors. Hii siku hii tarehe 9 aling'ang'ana akaweka mikakati yake kuhakikisha kuwa Watanzania wote wamesalia manyumbani. Na kufika sasa hivi vile tunaongea, Watanzania wako manyumbani. Ingawa hatujui akili zao ama mipango yao iko aje. Tukiangazia nyuma, naomba niwarudishe nyuma kidogo. Ile maandamano ya tarehe 29, kwa wale ambao walifuatilia na wakafuatilia vizuri, ile maandamano ilianza usiku wa tarehe 29, ndio maandamano ilianza. Watanzania walitokea wakasema kuwa wataandamana usiku hadi asubuhi, na wakafanya hivyo. Maandamano ikaendelea, wakaamkia asubuhi na mapema. Walikuwa michini, walikuwa wakiandamana kabisa. Ila kuna utofauti na hii maandamano ya leo tarehe 9. Kuna utofauti mkubwa sana. Maana tangia asubuhi hatujaweza kuona lolote likiendelea. Hatujaweza kuona Mtanzania hata mmoja Wakitokea na amani, maana walikuwa wamepanga na walisema kuwa itakuwa ni maandamano ya amani, hakutakuwa na furugu, hakutakuwa na kuharibu mali, hakutakuwa na lolote lile. Waliahidi kuwa ni kutokea kuimba nyimbo za kiuzalendo, kuimba nyimbo za haki na waandamane tu na amani. Ila tu kufika sasa hivi hakuna kikundi hata kimoja kimeweza kuonekana kwa barabara kikipigania haki ama kikiandamana. Tuyaachie hayo hapo, maana tunaendelea kuangazia na kuangalia pande zote zile pale Tanzania, tuweze kuona ni kipi kitatendeka hii tarehe 9. Labda walipanga, unajua maandamano ilikuwa inapangwa, walipeana ratiba wao wenyewe, walipangana vile ambavyo walikuwa wanapaswa kufanya maandamano yao leo. Huenda ikawa waliipanga iwe hata jioni, hatujui. Maana kuanzia sasa hivi nayo tumeona miji ni safi, hakuna lolote ambalo limetendeka. Tukiendelea kungoja, ikiwa kuna lolote litatendeka, mimi hapa nitakuletea kwenye hii YouTube channel. Na ndio maana nakwambia kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, maana nitakuletea habari zote hapa hapa kwenye hii channel. Na ndio maana nimekuletea habari kuwa kufikia sasa hivi miji yote pale Tanzania iko salama na ni kutulivu kabisa. Kila Mtanzania hako nyumbani kufika sasa hivi. Hakuna kile ambacho kimeendelea, ni utulivu. Tumeona maaskari wakipitapita hapa na pale, ni kama walikuwa wameambiwa hiyo ndio kazi yao, wapite kuona ni kipi kinaendelea. Ila tu hakuna lolote limetendeka na hatujaweza kuona Watanzania wakitokea. Bado siku ni changa, ni asubuhi. Siku ni changa kabisa, ni asubuhi na mapema. Tusije tukakuwa wa haraka kusema kuwa hii maandamano imeharibika ama haikupangika. Huwezi jua kile ambacho akili za Watanzania zimefanya ama zinafikiria. Ni asubuhi sana, tuendelee kuwa hapa hapa kwenye mtandao tukingoja kile ambacho kitaendelea. Kama Watanzania wataweza kutoka wakiwa na amani, wakiwa hawana furugu, wakiwa hawana uharibifu wa mali, waweze kuitetea na kuikomboa Tanzania kutoka kwa mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan. Maana hilo ndilo lengo lao. Kila ambacho wanataka ni kukomboa Tanzania. Kila ambacho wanataka ni wakuwe na haki na uhuru kama Watanzania. Kila ambacho wanataka ni wanataka kujiondoa katika mikono ya Mama Samia. Maana uongozi wa Samia hauwafai. Mara uongozi wa Samia wameukataa. Acha tungoje, bado ni asubuhi, siku ndio imeanza. Huenda ikawa hii maandamano ni tofauti na ile ya tarehe 29. Tuwe na amani, tuwe na utulivu, tuendelee kusubiri ili tuweze kuona kile ambacho kitaendelea kutendeka pale Tanzania.